Haya bana, leo kuna katafrija fulani hivi kameandaliwa cha Jawad. Jawad alionyesha ujumbe na mshikaji ambao sio mzuri, lakini Jawad ule ujumbe ulimkwaza sana na kuamua sasa kufuata meza ya mama yake na kumwambia mama, nini ulichokifanya? Mama mtu akamwambia kuna nini kwani? Lakini katika ule ugomvi bibi Alia naye aliuingilia kati, naye Jawad hakutaka kumchelewesha, akamwambia sikiliza sasa kwanza, nimejua kila kitu kati yenu nyinyi wawili mnachotaka kupanga, si ndio? Sasa naambieni mnachotaka kufanya hakitawezekana kututenganisha mimi na mke wangu kipenzi au mtaraji wangu Fei. Baada ya kuambia yale maneno, Fei alifuatwa na Jawad na kuvutwa mpaka chumbani, ila Fei alijaribu kumwambia kuna nini kwani eh? Huko bibi Ali alikuwa anakunywa zake mvinyo taratibu. Fei huku bana alikuwa anavutwa kuelekea chumbani, lakini Fei akawa anakataa, wewe niachie bana, niachie bana, na kazi nyingi za kufanya. Mshikaji akafunga ule mlango wa chumbani, akamwambia mbona unafunga huo mlango, kuna nini kwani? Wewe Jawad, sikuelewi una nini, mbona unafunga mlango? Bibi Fei tena akaenda hata kuchukua ile simu na kutaka kupiga, ila Fei alipokonywa, akamwambia haya, niambie na kusikiliza, nini unachoniitia hapa chumbani mpaka umefunga milango? Basi tafadhali Fei, nimekumisi sana, nimekukumbuka, nakuomba unisamehe Fei. Fei tafadhali nielewe. Fei akizidi kumtolea macho yule bibi na kumwambia sikiliza, mimi kurudiana na wewe haitawezekana. Huyu mshikaji Jawad akazidi sasa kuendelea kumbembeza Fei, sikiliza, huyu Alia pamoja na mama yangu ndio chanzo cha yote haya, wamenifanya niwe mbali naye. Akamwambia sikiliza, ndio umekuja kugundua sasa hivi, si ndio? Nimekuwa nikikuamini sana kwa muda mrefu Jawad, ndio umeamua kunilipa kwa ubaya. Akamwambia tafadhali Fei nielewe, haya yote yamepangwa na Alia pamoja na mama yangu. Mshikaji Jawad alizidi kutupa swaga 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 sio za kitoto, ila bibie Fei alikuwa anazidi tu kumtolea macho na kumwangalia ni nini achofanya, ila Fei akamwambia sikiliza, mimi kurudiana na wewe haitowezekana sasa, naomba niache niende kafanya kazi. Mshikaji Jawad alishangaa kusikia yale majibu kutoka kwa bibie Fei. Fei akauangalia mlango kisha akaamua kujiondokea zake pale chumbani na kumwacha Jawad amebaki na butwa. Sasa tukirudi upande wa pili kubana, ule mshikaji aliyeonyesha ujumbe huyu Jawad anamwambia nyinyi mbona mnaondoka mapema? Ni mapema sana, mbona mnawahi? Basi umeshafurahi kumwambia Jawad kila kitu. Lakini sasa kwa upande wa pili kubana, kulikuwa kuna Basili anakuja kwa madaha katika ile tafrija. Basili mwenyewe alikuwa anakuja mwenyewe haelewi nini kinachoendelea au ugomvi unaoendelea pale. Huyu dada yake Ali anamuuliza Basili, nini umefuata hapa? Lakini Basili alikuwa tu ana kazi ya kumtolea macho dada yake.